Yusuf Jonas Balunguza. Hii changamoto bwana imeshakuwa ni kero sana. Ama bwana kila siku wanatukamata. Unakamatwa leo, ukipelekwa ndani, kesho ukienda ukatoa faini, unarudi mtaani unafanya kazi, unakamatwa tena. Lakini sasa hii imeshakuwa ni kero. Bora ingekuwa ilitakiwa watuambie kitu kimoja kwamba ni maelekezo kutoka sehemu gani, na kama ni kazi inafanyika ifanyike mara moja iishe. Yaani kama ilitakiwa lifanyike swala moja. Kama ilikuwa ni swala la kuonekana kwamba pikipiki, vyombo vya moto vinakuwa vinaonekana havina SUMATRA, havina bima, havina nini. Ilitakiwa chombo kikikamatwa, kikipelekwa Central, ilitakiwa basi ijulikane kitu kimoja kwamba ili uweze kukitoa chombo chako, nenda kafuatilia hizo karatasi, kama ni SUMATRA, kama ni LATRA, uje nazo ndo tukabidhi chombo chako. Lakini mimi ninapokuwa nimekamatwa chombo changu leo, alafu ninaenda kukitoa, labda kabla sijaenda kulipia tena hizo karatasi, wanaendelea na palanja lao, nakamatwa tena, na pesa tunazozitoa ni nyingi sana. Yaani tulishachoka kwa haya mambo ya kila siku, imekuwa ni kero. Unakamatwa leo, kesho tena unarudishwa ndani, kesho tena unakamatwa. Hapana, kuanzia mwezi wa 10 ni nini shida? Ni nini? Tunataka kujua shida ni nini kabisa ile.
Kwa majina naitwa Vedastus Rafael Kereta, natokea mkoa wa Kigoma, dereva bodaboda ambaye nimejiajiri mwenyewe kwa kutumia, yani nimepambana, nimepata ka pikipiki kangu hapa, ndo naangalia sasa nafanyaje juu ya maisha yangu. Lakini watu tunanyanyaswa mkoa wa Kigoma. Hii changamoto ya kukamatwa kila siku, yani huwaga tunakamatwa mpaka unachanganyikiwa. Leo unakamatwa, kesho unakamatwa, kesho kutwa unakamatwa, leo unakamatwa. Na ukikamatwa mara mbili mara tatu unakuta unakamatwa, wakienda polisi tu wanakuweka pembeni, unawapa 40,000, unachukua pikipiki yako. Hawakuambii shida ni nini wala kero ni nini. Wakishachukua hela wanaondoka. Hata hasa hatuelewi shida ni nini. Na ndio maana tumeamua kuandamana leo, tumeandamana, hatujasikilizwa. Tumeenda kwa mkuu wa mkoa akatuambia mkuu wa mkoa ameondoka. Tumeenda kwa mkuu wa wilaya hayupo. Tukaamua tuje tuzibe barabara sasa.
Je, ni maagizo kutoka kwa Mama Samia hayo?
Umeona? Ndio tunataka sasa tujue. Hayo ndio maagizo kutoka kwa Mama Samia.
Asante. Kwa majina naitwa Ali Blonso. Sakata leo la ukamataji kiukweli mimi mwenyewe binafsi linashangaza sana, kwa sababu tunatambua kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Na inapotokea swala kama hili, kama raia wana malalamiko au bodaboda na malalamiko kulipesha mbele ya jeshi la polisi, alafu unakuta kwamba wanafanyiwa vitendo ambavyo sivyo. Kwa mfano, wanasikia bodaboda walikuwa na kero zao binafsi, kimsingi walikuwa wanatakiwa wasikilizwe ili wafanyiwe utatuzi wa jambo lao, lakini cha ajabu tumeshangaa, unaona mabomu yanapigwa ovyo, bodaboda anakamatwa ovyo pasipokuwa na utaratibu, kiasi kwamba wengine wanapata ajali. Kikweli inasikitisha na tunaumia sana kwa sisi kama bodaboda.
Ni kwamba tumetoa elimu ya kutosha na tunaendelea kutoa elimu ya kutosha. Shida iliyopo, hawa bodaboda wengi, hata wengine leseni hawezi kupata. Kwa sababu gani? Hawana NIDA. Wengine sio raia. Umeelewa? Wengine sio raia. Ndio shida iliyopo. Hivi vijiwe vyote vya bodaboda vina walezi ambao ni traffic polisi. Vyote. Nimeenda kijiwe kimoja pale. Kijiwe kimoja nilienda wiki iliyopita. Kile kijiwe kina watu zaidi ya 50, lakini watu zaidi ya 20 hawana leseni na hawawezi kupata leseni kwa sababu hawana NIDA. Kwa hiyo tunawaelimisha, elimu tunazitoa sana na tumeshafanya mpango mzuri, wale walezi wale wasaidie kupata leseni. Kwa hiyo hizo ni maneno tu ya watu. Sasa mtusaidie. Huyu ambaye ana shida sana mlete kwa kamanda uone kama hatujamsaidia. Mimi nafikiri mniache tuendelee na doria kwanza, halafu.
Mtukufu mfalme, ni siku muhimu sana katika falme yako, lakini ni kama kuna kitu kinakosekana hivi. Kuanzia sasa, cheers kwa sherehe yenye hadhi ya kifalme.
Ina hadhi ya kifalme, muonekano wa kifalme na ladha ya kifalme katika kila fundo.
Crafted for royalty.
Tanzanite Royal Gin, bidhaa mpya kutoka Mati Super Brands Limited, inapatikana katika ujazo wa ml 250 na 750. Upe hadhi ya kifalme kila wakati wa furaha. Tanzanite Royal Gin, crafted for royalty. Haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.